Napenda kutoa shukrani kwa wote mlioshiriki kuandaa na kuendesha mashindano haya. Natambua kuwa haikuwa kazi rahisi, lakini majitoleo ambayo mmeonyesha pamoja na mapenzi mema katika mchezo huu mmeweza kufanikisha na kufikia katika kiwango ambacho kinaonekana na kila mmoja wetu hapa. Hongereni sana. Natambua kwamba mashindano haya yameshirikisha wachezaji wa kulipwa professionals au pros pamoja na wale wa ridhaa amateurs, wanawake na wanaume, bila kuwasahau wachezaji chipukizi kama nilivyosikia kwa watu wengi hapa, juniors. Hongereni sana kwa washindi, na hii iwe chachu kwa wengine kujipanga kushinda michezo kama hii siku zijazo. Tunawapongeza sana Festac kwa uamuzi wao wa kuleta sherehe hizi kwenye mji na mkoa wa Arusha hapa Tanzania. Malengo haya ya kusherekea mila, desturi, sayansi na michezo kwa Afrika wote ni jambo zuri sana. Ni wito wangu kwa waandaaji na washiriki wa sherehe hizi kutimiza malengo ya kuinufaisha Afrika kiuchumi. Hii inawezekana kwa kuongeza networking kati yetu wa Afrika. Mchezo wa golf una nafasi nzuri sana ya kuongeza networking hii. Wote tunaona kabisa golf is everywhere sasa hivi duniani. Hivyo basi nawashukuru sana Tanzania Golf Union TGU kwa kukubali kuendesha shindano hili. Nawashukuru pia Kili Golf kwa kukubali kuwa wenyeji wa mashindano haya. Tunajenga uwanja wa golf kule Serengeti. Huko pale Fort Ikoma kwa wale ambao wamefika Serengeti na una jina, umechukua jina la Serengeti National Park Golf Course. Ni uwanja wa kimataifa wenye mashimo 18, mashimo 9 kwa inbound na mashimo 9 kwa outbound. Na kwa urefu utakwenda kuwa uwanja kati ya viwanja virefu sana duniani. Una kilomita 7.065. Kwa inbound tutakuwa na kilomita 3.528 na kwa outbound tutakuwa na kilomita 3.537 na jumla ya paa 72, 36 kwa kila legs, kwa maana inbound na outbound. Ni uwanja wa kipekee, sio kwa sababu tu unajengwa Serengeti, kwa sababu sisi sote hapa tunajua kwamba Serengeti is number one tourist destination in Africa. Lakini uwanja huu utakwenda kuwa number one kwa sababu kwanza tumeongeza challenging features kwa wachezaji. Itakuwa sio uwanja rahisi sana kuucheza. Viwanja vingi tumeudogleg, tumeweka challenging features na kuacha kukata hata miti, kuhakikisha kwamba utatakiwa kuwa na high precision kama engineer anayesoma hapa. Ujenzi wa uwanja huu unaendelea vizuri sana, na sio ajabu kwamba tukaomba next time wakaja kufanyia sherehe hizi kule.
It's a pleasure to be here. I cannot talk without telling you guys why we are here, because I need to get everybody to understand what we are doing and where we are going with our message. We brought back Festac. Festac was a festival started by our fathers in the early 60s. And the first one was done in Dakar, Senegal, during the time of Leopold Senghor. What Festac was supposed to do is to bring all of us together on the continent. Africa needs a platform where it communicates, and communication through culture and arts to do other things, all right? So we came back in last year and we designed the new program to say it is going to be every May because of Africa Month. It's going to be every last week of May because of Africa Day, May 25th. And we're going to revolve a lot of things around the program with the focus on getting Africans to network, travel and tour one another's environment. If we do those two or three things very well, we will trade. And if we trade, the continent will get better. So that's the whole premise of the festival. That was not in the festival in the past. In 77 and 66, when the festival was done, it was more of just culture and dancing and the culture of Africa. Well, we are still doing those things, but we think we need to go beyond that. There are two things we infuse very much into this new Festac. Number one, we include the children in a lot of the programs. And I'm going to go back into that in terms of sports.
Because we have basketball for the children and soccer for the children. For the adults, part of the wellness being is where we have golf, not only for networking, but for wellness. The other side thing that we brought in that was not in 1977 was trade. We did a lot of seminars since Monday. We were lucky enough to have Professor P.O. Lumumba to open the event for us on Monday. I actually came in very early on Monday and said he had only one day to fly back in the evening. By 4 p.m., he says, I wish I could stay longer for the whole week, because he was having so much fun in what we did in that 1 week. We had a group coming to talk about peace and governance and security around the continent, because we felt peace is also something we have to talk about. As I'm talking right now, there are still scores of wars going on in Africa. So if we don't talk about them and make our people conscious, we cannot resolve those things. I'm going to make this claim right now. This festival is here to stay. We are back in Arusha again, May 25th to June 1st. So if any one of you is out there saying, well, I didn't find out too late, don't tell me you found out too early now. Okay? Because I want to, June 1st, I'm going to be in Arusha for another week to set the stage for next year, so that we can make sure next year is even bigger and grandier than this. If we start right away, I'm sure that I personally can bring in over 100 golfers from between Nigeria and Ghana and maybe South Africa. So I'm looking forward to bringing foreigners in also to do competition. You know, golf is a game of, let's compete a little bit, right? But anyway, just to thank everyone that's been here. Spanish Tiles, much love. Thank you very much. I appreciate what you guys are doing. We got to do more. We got to take that not only in the business, but to also expand and do value. Young man, you did a good job. Oryx, beautiful work. We'll support you on anything you do all around the continent. We are with you. Our partners, TGU, salute. In a short time, we got this done. We have time now, Mr. Magile. June 1st, no excuses. We're going to take it bigger. And the Inspire team. These are some of the guys that are behind the scenes, right? That are doing a lot of stuff. Oh, and by the way, for people that didn't know, we brought you back the Arusha home Les Wanyika after 45 years. So Les Wanyika played here twice this week, and you have the manager of Les Wanyika there. Recognize yourself. We are going to be here hanging out with you for the rest of the evening. If anybody has any question, feel free to reach out to us. There are some other names I want to mention, people that made our week wonderful. A bigger part of them is TANAPA, because I'm going to give them a big round of applause. A part of the program, TANAPA donated 1,003 seedlings to plant. And almost all the people that came into the country planted a seed. So I have a tree in Arusha now. So you can't mess with me anymore. You can't tell me I'm a foreigner. I have a tree here. Okay? So, and all of us plant the tree to make sure we keep Arusha green, keep Tanzania green, and improve on Africa. The other groups I like to mention is I have Rwanda here, Ngorongoro, CBAC, NIDCOM, and last but not the least, my people from the RC office, stand up. These are my wonderful ladies. I have two of them here. The RC has been a wonderful person to give us his team and work. Again, we appreciate all of you. Thank you very much. Next year, I promise you, will be bigger and better. So all of you hear it from me today. Don't say I didn't tell you. Thank you.
Kwa jina naitwa Isiaka Daudi, ni mchezaji kutokea Lugalo Golf Club. Ninayo furaha siku ya leo kwa kutimiza lengo langu. Sio, haikuwa kazi rahisi, ila kwa kuwa kedi wangu nimeenda na kedi kapambana kunipa moyo, nilishakata tamaa, lakini akanambia bado pambana. Nikapambana jinsi anavyotaka yeye. Kiwanja cha mwisho namba 10 na namba 9, mpinzani ananiongoza shoti moja, ila nilikuja kumpindua mara moja. Sio kitu rahisi. Asante sana. Najisikia vizuri maana kila ninapokuja uwanja huu nachezea kipigo naondoka. Kila ninapokuja uwanja huu nachezea kipigo naondoka kama mara tatu hivi. Ila safari hii nikasema isiwe mazoea. Ngoja nikate mchezo usiendelee. Nitoe kama mkosi nishatoa. Kipigo ili kiendelee kila siku ninapokuja hapa. Wito kwamba usikate tamaa. Leo mimi, kesho wewe.
Na mchezo ulivyo, kadri unavyocheza ni unachosha kwa kweli, unakatisha tamaa, lakini usikatishe tamaa na mchezo ambao watu mbalimbali wazidi kuja kucheza, wasione mchezo ni wa matajiri, sio matajiri. Mimi sio tajiri, lakini nacheza mchezo, kwamba wasisite kuja kucheza mchezo huu wa gofu, waje kwa wingi. Mchezo hauna gharama wala nini, ni kitu cha kawaida tu.
Naitwa Michael Richard Masawe, natokea katika klabu ya Lugalo Golf Club Dar es Salaam. Nashukuru nimekuja kushiriki katika uwanja wa Kili Golf Arusha. Nashukuru Mungu, ilikuwa tough kwa sababu nilikuwa naongozwa na kama 5 shot ago, lakini nilijitahidi nikazichomoa mpaka first 9, tukaenda back 9 nikazimfunga. Ila namshukuru sana ndugu yangu, tumekuja wote, Isiaka Daudi kwa kuchukua mshindi wa kwanza, niko nyuma yake. Nashukuru ndugu jamaa na marafiki kwa zawadi niliyopata. Na takia Tanzania waweze kushiriki katika mashindano ya gofu, watupe support nzuri katika kukea support sponsor. Pia namshukuru sana Brother Venance kwa kunisupport kufika hapa. Pia bila sitokuja kumsahau tena Mama Marianne Mugo, pia alinishiriki sana kunisupport ili niweze kutoboa katika hii safari yangu. Pia Kiki Ayonga siwezi kumwacha, ni my brother. So hao sponsor wangu nawashukuru sana. Captain Magile kwa kunipa sponsor kucheza katika hii course. Nashukuru sana.
Nawasalimia kwa jina la Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu kwa uamuzi wake wa kuweka mipango ya kujenga uwanja wa golf kwenye eneo la Ikulu Chamwino, Dodoma. Hatua hii itasaidia kukuza mchezo wa golf nchini.
So I would like to express my sincere gratitude for this opportunity for Karibu Camps and Spanish Tiles. And as we take great pride in the sponsorship of this tournament, as well as recognizing other sponsors and the presence of Dr. Mtalo and other dignitaries. Asante sana. Our commitment to promoting golf in Tanzania is truly amazing, and we are grateful for this opportunity to sponsor this event as well as other sponsoring the professional golfers event. I would also like to congratulate each and every one of our golfers for their outstanding performances. And today I played with Michael, and I'd like to congratulate too. You played amazing. Your hard work, determination, and skill have made this tournament a huge success, and we are proud to have witnessed such amazing golf. It is through the support of organizations like Karibu Camps and Spanish Tiles that we can create events like this that empower and inspire us all. Thank you very much, and Mr. Prudence will take us on from here.
Golf Tanzania.